Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug huku unaninong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madee, na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi? Mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kicha. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe, kwa sababu hushiki simu zangu. Ninachotaka kufanya na wewe ni kazi, sio kingine. Kuna sehemu ulinihitaji nikawepo na hakuna cha maana ulichonilipa. Iweje leo? Iweje leo? Iweje leo? Naheshimu media, na hizi media nina uhakika pia vile vile zinajielewa na zinajua sana ninachokiongea. Usitegemee kwamba eti mimi ninavyoongea hapa leo hii uchungu wangu kuna media zingine zitakaa zitanichukia. Labda uendeleze unifanyie figisu, na hiyo pia haitakuwa ajabu kwangu as long as nimeongea ukweli. Lakini leo nataka watu watambue huku kuitwa kwangu jeuri sijui nini ni kwa sababu sitoi uchi. Simaanishi kwamba nina kei ya gold, lakini huenda kei yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwa fatwa sana. Ndio maana unaona kwa sababu nimekunyima unashindwa kunipigia simu, nimeshakufuata nimekuambia, yani mpaka nimekufuata wewe kukuambia boss, nina album ndani ina nyimbo hivi na hivi na hivi na hivi, I need your support. Mimi nimeplay part yangu, sijawahi kukufuata kukuambia naomba hela ya studio kurekodi hizi nyimbo, sijawahi kukufuata kukuambia sijui nini, sijawahi. Iweje kwenye kitu kizito kama hiki na cha muhimu, mimi kuna nafasi yangu nimefanya, na wewe kama mtu ambaye upo pale na tunaheshimu nafasi yako, hebu iheshimu na wewe. Sasa unafanya nakaa najiuliza kwa nini huyu baba inakuwa mgumu kwangu, lakini sijiulizi sana kwa sababu najua unachokitaka kwangu hujakipata na hujakipata vizuri. Hujakipata vizuri, unikute, unihug, uniminyeminye, ufanye hiki sawa, lakini cha vitu vya msingi unakaa hivi pembeni. Haiendi hivyo, wanawake tunapitia vingi. Kumbuka na wewe una mke ambaye ni msanii na amepitia changamoto hizi hizi na ni msanii mwenzetu na ametoka huko kote. Hapa kinachokiongea kwake hamna kipya. Hamna kipya, lakini ni vibaya hivyo. Ni vibaya sisi watoto wa kike, afu mimi ni mdogo sana kwako. Kwa nini mimi ningeweza kukaa kimya, lakini leo ninaongea kwa sababu peji yako imeposti kitu ambacho ameposti huyo nani, ameposti Madee. Mpaka nikasema jamani, na hao nao pia leo ameposti, hauna karibia kufa. Kama karibia kufa jamani, tuambiane, tuagane kama hivi. Lakini najua Mungu wangu hachelewi wala hakawii, wakati wangu utafika. Kama ninavyokuwa nachelewa mimi kufika sehemu fulani, watu wanakaa nasema Ruby hivi, Ruby hiki, Ruby kile, ni kwa sababu tunawanyima uchi. Tunawanyima uchi. Tunachagua kuwa na watu tunaowapenda na sio kuwa na watu ambao wanataka kutupa kitu kwa sababu ya kitu, na kitu chenyewe ni utu. Ha? No, me I don't do those shits. Hapana, and they know that. Hayo hivyo babangu, mpaka unaona ninaongea hivi leo. No, yani nitafute kwa upendo na amani na uniulize kwa nini. Na pia ukipenda usinitafute kama ambavyo umenikalia kimya kwenye simu zangu na kila kitu. Mimi kinachoniuma sio kwamba wewe hujataka kunisapoti. Kinachoniuma ni kwamba media yako imeniposti leo na imemalizia kuandika hapo chini kwamba asije akafa ndo mkasema mbona hukumsifia, kitu ambacho mmemquote Madee na nyinyi mmeenda kupost. Sasa hicho kitu ndo kitu ambacho bosi wenu anakifanya. Mimi namfuata namuomba support, lakini yeye anajifanya anaingia huko anatoka huko, simu zangu hazioni. Najua sababu ni nini. Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug huku unaninong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madee, na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi? Mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kicha. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe, kwa sababu hushiki simu zangu. Ninachotaka kufanya na wewe ni kazi, sio kingine. Kuna sehemu ulinihitaji nikawepo na hakuna cha maana ulichonilipa. Iweje leo? Iweje leo? Iweje leo? Naheshimu media, Na hizi media nina uhakika pia vile vile zinajielewa na zinajua sana ninachokiongea. Usitegemee kwamba eti mimi ninavyoongea hapa leo hii uchungu wangu kuna media zingine zitakaa zitanichukia. Labda uendeleze unifanyie figisu, na hiyo pia haitokuwa ajabu kwangu as long as nimeongea ukweli. Lakini leo nataka watu watambue huku kuitwa kwangu jeuri sijui nini nini, kwa sababu sitoi uchi. Simaanishi kwamba nina kei ya gold, lakini huenda kei yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwafatwa sana. Ndio maana unaona kwa sababu nimekunyima unashindwa kunipigia simu, nimeshakufuata, nimekuambia, yani mpaka nimekufuata wewe kukuambia boss, nina album ndani ina nyimbo hivi na hivi na hivi na hivi, I need your support. Mimi nimeplay part yangu, sijawahi kukufuata kukuambia naomba hela ya studio kurekodi hizi nyimbo, sijawahi kukufuata kukuambia sijui nini, sijawahi. Iweje kwenye kitu kizito kama hiki na cha muhimu, mimi kuna nafasi yangu nimefanya, na wewe kama mtu ambaye upo pale na tunaheshimu nafasi yako, hebu iheshimu na wewe. Sasa unafanya nakaa najiuliza kwa nini huyu baba inakuwa mgumu kwangu, lakini sijiulizi sana kwa sababu najua unachokitaka kwangu hujakipata na hujakipata vizuri. Hujakipata vizuri, unikute, unihug, uniminyeminye, ufanye hiki sawa, lakini cha vitu vya msingi unakaa hivi pembeni. Haiendi hivyo, wanawake tunapitia vingi. Kumbuka na wewe una mke ambaye ni msanii na amepitia changamoto hizi hizi na ni msanii mwenzetu na ametoka huko kote. Hapa kinachokiongea kwake hamna kipya. Hamna kipya, lakini ni vibaya hivyo. Ni vibaya sisi watoto wa kike, afu mimi ni mdogo sana kwako. Kwa nini mimi ningeweza kukaa kimya, lakini leo ninaongea kwa sababu peji yako imeposti kitu ambacho ameposti huyo nani ameposti Madi. Mpaka nikasema jamani, na hao nao pia leo ameposti, hauna karibia kufa. Kama karibia kufa jamani, tuambiane, tuagane kama hivi. Lakini najua Mungu wangu achelewi wala akawii, wakati wangu utafika. Kama ninavyokuwa nachelewa mimi kufika sehemu fulani, watu wanakaa nasema Ruby hivi, Ruby hiki, Ruby kile, ni kwa sababu tunawanyima uchi. Tunawanyima uchi. Tunachagua kuwa na watu tunaowapenda na sio kuwa na watu ambao wanataka kutupa kitu kwa sababu ya kitu, na kitu chenyewe ni utu. Ha? No, me I don't do those shit. Hapana, and they know that. Hayo hivyo babangu, mpaka unaona ninaongea hivi leo. No, yani nitafute kwa upendo na amani na uniulize kwa nini. Na pia ukipenda usinitafute kama ambavyo umenikalia kimya kwenye simu zangu na kila kitu. Mimi kinachoniuma sio kwamba wewe hujataka kunisapoti. Kinachoniuma ni kwamba media yako imeniposti leo na imemalizia kuandika hapo chini kwamba asije akafa ndo mkasema mbona hukumsifia, kitu ambacho mmemquote Madi na nyinyi mmeenda kupost. Sasa hicho kitu ndo kitu ambacho bosi wenu anakifanya. Mimi namfuata namuomba support, lakini yeye anajifanya anaingia huko anatoka huko, simu zangu hazioni. Najua sababu ni nini.